Usikii sasa leo mazee kumekuwa na graduation ya ma officers wale macadets, unanipata? Na amri jeshi ya Kibonga alikuwa anasema ati vile anataka ku urge all politicians, all leaders, all journalists, all Kenyans that ikikaa ni mambo ya kukua unaongea mambo ya jeshi, haufai kukua unaweka kwa small talks ama kwa random talks. Unafaa kukua very very sensitive. In fact, hata ikiwezekana keep off military talks kabisa, because alikuwa anasema that serikali yake ita defend all military personnel with everything enye yeye anaweza, because anasema that bila our military men hakuwezi kuwa na national prosperity hapa hivi Kenya, because hii national prosperity ni kitu yenye imetengenezwa kwa pillars za peace, kwa pillars za good governance, unanipata? Na anasema that bila military men haiwezekani. Alikuwa anasema that the presence of KDF hapa hivi Kenya inasaidia ku attract investments because kuna stability na pia bado ina inspire national and global confidence, unanipata? Na bado leo alikuwa anasema ati vile kuna military academy yenye iko hapa hivi Kenya yenye ni ngori, because anasema that leo watu wakigraduate haikuwa tu ni watu wa Kenya peke yake, kulikuwa na watu wa Burkina Faso, kulikuwa na watu wa Rwanda, kulikuwa na watu wa Sierra Leone, watu wa TZ, watu wa UG, watu wa Mozambique, unanipata? Alikuwa anasema with hawa watu wote kukua kwa country yetu inasaidia kugrow ile regional solidarity, unanipata? Na bado leo akimalizia alikuwa ana ile anamourn wale soldiers wenye kidogo mazee wameondoka ile time yenye watu wako kwa ile time yenye wale alikuwa anamourn wale soldiers wenye wameondoka wakikuwa kwa line of duty. Na bado akamalizia na kusema vile sijui under the UHC coverage kuna hospitali fulani alicommission inaitwa Lanet Regional Hospital Level 4 yenye sasa makarau au ma military men itakuanga inawasaidia wao, na bado akawakomissionia Ulinzi Prime Health Fund. Kuna kitu nilisikia ameita hivyo yenye pia anawapatia. Sasa tukuje hapa hivi mahali penye anaambia ma leaders na ma politician wa keep off hizi talks za kukuanga wanaongelelea watu wa military. Hapa tu most likely, si most likely, si ni obviously anaambia mbugi ya kina Gachagua, because for the last kama one month hivi, hata jana Gachagua mwenyewe aliandikia watu wa force barua. Na ujue bado Gachagua mwenyewe kuna siku alikuja kuchapanisha Charles Kahariri akimwambianga that asikubali kuingizwa kwa siasa zozote na William Ruto. Tunakumbuka kuna siku yenye Charles Kahariri, huyo sasa ni CDF, huyu mbigi, kuna siku alikuja kusema ati hizi mambo za Ruto must go, kama lazima hata aende watu wangoje, unanipata, wataweka hizo stories zenyewe pale hivyo kwa ballot box 2027. Lakini saa kulingana na Gachagua na wase opposition wako zile za ai, hapana, hakuna siku hata moja yenye shaikuwa ati watu wa military wanakuja kujiingiza pamoja na mambo ya siasa. Aidhuru wanga ni mbaya, acha tuendelee kucheki mazee vile inakuwa, but congratulations mazee kwa wale wase wote walipiga hiyo graduation leo.